Katika uongozi wangu na kuomba mbele ya baraza hili na wageni waalikwa, uwe mwalimu wangu wa kunielekeza ili niweze kufika na kufanikisha. Shukrani sana Siria. Kipekee pia kwa kazi kubwa hiyo hiyo iliyofanywa na baraza lililopita, natambua zipo changamoto ambazo zipo, na sisi fursa yetu au kazi yetu kubwa baraza hili la madiwani ambalo liko sasa hivi ni kuhakikisha tunakwenda kufanya kazi kwa kupokea kijiti hiki, kuhakikisha tumemsikia hapa mkurugenzi, ilikuwa bilioni, makusanyo ya mapato ni bilioni 132 na target inakwenda mpaka bilioni 152. Mimi nataka niwaombe ndugu zangu, katika kupokea kijiti hichi kipya cha baraza hili, twendeni tukafanikishe zaidi ya yale ambayo watu wametegemea. Kwa umoja wetu, kwa maarifa yetu, kwa uwezo wetu, tukafanye kazi, tuhakikishe tunaongeza mapato katika jiji letu, jiji la Dar es Salaam. Natambua pia kuwa licha ya mafanikio ambayo yapo, lakini ufanyaji kazi wetu utategemea na ndio utatoa uelekeo katika kile ambacho sisi tunakitaka. Ametoka kusema hapa Mheshimiwa DC, mauchaguzi yashaisha, kila kitu kishaisha. Sasa sisi kama baraza la madiwani kwa kushirikiana na watendaji, twendeni kwa umoja wetu, kwa sababu mimi nataka niwaambie madiwani sisi ndio wa viongozi na wafanya maamuzi, lakini watendaji ndio injini ya utekelezaji katika kufanya maamuzi yao. Sasa tukiwa tunaenda njia tofauti, hatuwezi kufanikiwa. Kwa mkurugenzi, ni kuombe na watendaji wote, nichukue nafasi hii kukwambia kwamba natambua tunazo kanuni, sheria na utaratibu na miongozo ambayo inatuongoza katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Madiwani wenzangu, twendeni tukasimamie sheria, kanuni na taratibu ambazo zinatuongoza ili tuweze kuliongoza baraza letu la madiwani. Sitopenda mtu kwa utashi wake, sitopenda mtu kwa mawazo yake, ikiwa ni watendaji, ikiwa upande wa mkurugenzi, ikiwa upande wa sisi madiwani, atokee tu aseme si tunaenda hivi, tunaenda hivi, wakati sisi tunazo sheria, kanuni na taratibu zinazotuongoza. Tuzisimamie sheria na kanuni na taratibu hizo. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Tumefanya chaguzi za kamati hapa, wamepatikana wenye viti na wajumbe. Mimi narudia tena, ni hamsa salawati. Ajenda yangu kubwa ni kuhakikisha katika kamati hizi kubwa kubwa madiwani wote wanapata nafasi ya kushiriki na kuwa katika kamati hizo. Mwaka huu tumeanza hivi, mwakani tutaenda vingine, ili mradi kila diwani aweze kushiriki katika kamati hizo. Nake natambua mkurugenzi, kila mtu anatamani kamati nzuri nzuri, na mimi kama binadamu, na mimi natamani kila mtu awepo katika kamati hizo, ili tusiwe na bias, tusiwe na nini, tuwe watu wa moja, tusiwe na makundi makundi. Tunapopata kitu pamoja, tunakwenda pamoja, sawa sawia, hakuna mtu kupendelewa, hakuna huyu mtu kafanyaje. Hayo mambo katika uongozi wangu sitotaka kuyaona na kuyasikia. Narudi nyuma kidogo, niwatoe mashaka ndugu zangu. Uchaguzi umekwisha, Mmenichagua kwa kura nyingi, kwa maana hii ndio dira inatuonyesha kwa sasa sisi ni wamoja. Sio mstahiki meya wa mtu, sina connection mtu amfikie nani amfikie nani apitie kwangu, hapana. Chochote unachoweza kukiona ndugu yangu diwani, mkurugenzi, watendaji, linaweza kupitia kwangu mimi likakamilika, basi ofisi yangu iko wazi muda wowote, unakaribishwa na tujenge. Kwa nini nasema hivyo? Wapo watu wanaweza wakajimilikisha meya, nishaona huko nyuma katika viongozi mbalimbali. Natoa rai, mimi sio mstahiki meya wa mtu yoyote, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Na hapo katika kamati, ngoja nimtaje dadangu mmoja, tulisahau jina lake, Alice Mwamongo, yupo pia katika kamati ile ya mwanzo. Alice, usije ukawa sio rasmi, nimekutaja kabisa, upo katika kamati ya fedha. Hongera sana. Ndugu zangu, tutakwenda na kubadilika, lakini katika changamoto zingine mkurugenzi, niliona sisi madiwani tuna mambo mbalimbali, especially katika mafunzo, semina mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Tutakwenda kuzifanya hivyo kujijengea uwezo, lakini kubadilishana mawazo na madiwani wenzetu wengine wa nje ya nchi na sehemu mbalimbali. Kwa katika hili pia natamani kila diwani apate nafasi ya kushiriki katika hili. Kwa kokote kinachotokea, mkurugenzi, tutapanga utaratibu jinsi gani tunaweza kwenda, ili mradi tu tuweke umoja na mshikamano katika madiwani. Nimeamua kusema hivi hapa kwa sababu na niliyasikia na nayaona. Kwa hiyo natamani tuwe wamoja, tushikamane, tusiwe na maneno maneno, ili tuweze kuijenga jiji letu, jiji la Dar es Salaam.